Maumivu katika kipindi cha ujauzito ni dalili ambayo haiepukiki kwa mwanamke yoyote ambaye anakuwa ni mjamzito. Katika kipindi fulani cha ujauzito, mwanamke anaweza kapata maumivu ya tumbo, lakini nategemea na kwamba haya maumivu ya tumbo yametokana na nini. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza kupelekea maumivu ya tumbo, na kama wewe ni mara ya kwanza kubeba ujauzito, yani ni mimba yako ya kwanza, ni vyema unapohisi kwamba unapata maumivu ya tumbo ya aina yoyote ile uende hospitali ili kwa ajili ya kupata ushauri wa kiafya. Hasa kabla sijaendelea kuzungumzia kuhusiana na maumivu katika kipindi cha ujauzito, iwe ni miezi mitatu ya mwanzo, miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwisho, ningependa uweze kusubscribe hapo chini, lakini pia uweze kushare na wenzako kama ni mara ya pili unarudi kwenye channel yangu kuweza kujifunza, ili kuhakikisha kwamba na wengine wanajifunza kuhusiana na masuala ya afya. Hasa jambo la kwanza kabisa nitazungumzia, kuna mambo makuu mawili ambayo yanaweza kupelekea maumivu ya tumbo katika kipindi cha ujauzito. Jambo la kwanza ni mabadiliko tu ambayo tunasema kwamba ni physiological changes katika kipindi cha ujauzito. Yaani ni mambo ya kawaida tu, sio kwamba yanaelezea kwamba labda kuna ugonjwa fulani, kwamba kunakuwa na mabadiliko ya kibiolojia ya kawaida katika kipindi cha ujauzito. Hilo ni kundi A. Lakini kundi B ni mabadiliko ambayo yanatokana na labda ni viashiria vya ugonjwa fulani au viashiria vya tatizo fulani ambalo linaendelea katika kipindi cha ujauzito. Na sio kila maumivu ambayo unapata ya utumbo katika kipindi cha ujauzito yanamaanisha kwamba au yanahusiana zaidi na ujauzito. Wakati mwingine unaweza kupata maumivu ambayo hayahusiani kabisa na ujauzito na una ugonjwa mwingine ambao aidha inawezekana ni magonjwa ya ndani, lakini pia inawezekana ni magonjwa yanayohusiana na masuala ya upasuaji, yani kwamba ni surgical issues. Kwa hiyo lakini hayo ndio mambo ambayo makubwa yanaweza kupelekea maumivu katika kipindi cha ujauzito. Hasa jambo la kwanza ambalo nimesema kwamba kundi A ambayo ni makundi ambayo ni mabadiliko ya kawaida au tunasema physiological changes kitaalamu. Jambo la kwanza kabisa kwenye haya mabadiliko ya kawaida ni kuvutika kwa zile tunasema kwamba ni kuna tishu fulani ambazo kama nyuzi nyuzi ambazo zinaitwa ligament. Sasa kuna ligament moja ambayo ipo kwenye pembeni mwa mfuko wa uzazi, ambapo mfuko wa uzazi unapokuwa unakuwa ndani yake unapokuwa na mtoto, matokeo ni kwamba kunakuwa na kuvutika ule wa ile ligament, na hii ligament kitaalamu inaitwa round ligament au inaitwa round ligament of the uterus. Sasa hii ligament ambayo tunasema kwamba inaunganisha inayokaa pembeni kwenye uterus, ambayo imejishikiza pembeni ya uterus au mfuko wa uzazi, matokeo ni kwamba mfuko wa uzazi unapozidi kukua, jinsi mtoto anavyozidi kuongezeka, huwa una mtindo wa kuvutika taratibu. Hasa wakati mwingine huwa unaweza kupelekea maumivu, na aina ya maumivu ambayo yanaweza yakatokea, maumivu hayo yanakuwa kama ya kubana na kuachia ambayo tunaita ni cramping kitaalamu. Lakini pia kuna maumivu mengine yanaweza kuwa kama kitu kinachoma kipindi ambapo yale maumivu hiyo ligament inavutika, na huwa inaweza ikatokea katika miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwisho. Hayo ni mabadiliko ya kawaida kabisa. Kwa hiyo wewe utachohitaji ni kwenda hospitali na kuweza kupatiwa matibabu au kupewa dawa. Na mara nyingi matibabu yake unapewa tu dawa za maumivu, lakini pia unapewa reassurance kwamba ni hali ya kawaida katika kipindi cha ujauzito. Lakini pia jambo la pili ni maumivu ambayo tunaita ni Braxton Hicks contraction. Ni maumivu ya kubana na kuachia ambayo hayana mpangilio maalum. Mara nyingi ya maumivu yanakuja, yanapotea, yanakuja, yanapotea. Yanaweza kukaa muda fulani labda dakika 10, lakini wakati mwingine yanaweza kukaa dakika 20. Yanaweza kutokea katika kipindi chochote kile cha ujauzito, ile miezi mitatu ya mwanzo, miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwisho. Hasa maumivu haya endapo yatakuwa na mpangilio maalum na yanazidi kuongezeka katika kadiri muda unavyozidi kwenda, ile frequency yake, yani jinsi ya kutokea, yanazidi kuongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda, inategemea na umri wa ujauzito. Cha kwanza, umri wa ujauzito kama uko chini ya wiki 28, tunaweza tukasema kwamba hii mimba yako inatishia kutoka au mimba yako inaweza kutoka kwa wakati wowote ule. Lakini pia kama maumivu haya yanaendelea kutokea, mimba imeshakomaa labda kuanzia wiki 37 kwenda juu, maana yake inawezekana yakapelekea uchungu na ukapata uchungu katika kipindi chako cha ujauzito. Na maumivu hayo tunasema kwamba Braxton Hicks contraction yenyewe huwa yanatokea bila mabadiliko yoyote ya mlango wa uzazi. Mara nyingi kama kuna na mabadiliko ya mlango wa uzazi, ndio inaweza ikapelekea mimba kuweza kuharibika kama au kuweza kutoka kama ujauzito wako uko chini ya wiki 28, au kama iko zaidi ya wiki 28, inategemeana, inaweza kawa ni uchungu ambao umetokea kabla ya wakati wake ambao tunaita ni preterm labor kitaalamu. Lakini pia maumivu haya tumesema kwamba yana mtindo wa kubana na kuachia, au kama mwanamke anapokuwa anapata period au anakaribia kupata hedhi yake, matokeo ni kwamba maumivu haya yanakuwa hayana mpangilio maalum ukilinganisha na uchungu. Uchungu wenyewe unakuwa na mpangilio. Maumivu yanakuwa ni ya kubana na kuachia, yanaweza kuwa yanaenda Nyuma ya mgongoni, lakini pia mengine maumivu yanakuwa yanasambaa kwenye sehemu za mapaja, sehemu za ndani za mapaja, na maumivu haya yanakuwa yanaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda. Hiyo ni dalili ya uchungu. Kwa hiyo kidogo yanachanganya kwa wewe kama ni mgonjwa na unahitaji kwenda hospitali ili kuweza kupata ufafanuzi zaidi na pia uweze kufanya uchunguzi zaidi na daktari. Kwa hiyo kundi la pili ni kuhusiana na endapo kama maumivu haya yanatokea na mwisho wa siku yanaashiria kwamba utakuja kupata tatizo fulani au mimba itaweza kuharibika au utapata uchungu kabla ya wakati. Sasa ningeelezea napo nimegawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza, unapopata maumivu haya ya tumbo katika ujauzito chini ya wiki 28. Endapo umepata maumivu haya ya tumbo katika ujauzito chini ya wiki 28 na yanahusiana na ujauzito, kwa maana kwamba labda ni ya kubana na kuachia ambayo yana mpangilio maalum na yanaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda, maana yake yanaweza kusababisha mimba kuweza kuharibika au mimba kuweza kutoka, ambayo tunaita kitaalamu ni abortion. Sasa tunasema kwamba ukiwa unapata maumivu ya kubana na kuachia na yanaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda, na tumesema kwamba yanakuwa na mpangilio ukitofautisha na ile Braxton Hicks contraction, huwa yanaweza kapelekea mimba kuweza kuharibika au kutoka chini ya wiki 28, na hii tunasema kwamba inaitwa abortion. Hasa haya huwa yanachangia katika mimba zote au maumivu yote ambayo wajawazito wanayapata, asilimia 40 mpaka asilimia 75 huwa wanaishia mimba kuweza kuharibika au mimba kuweza kutoka. Lakini pia mimba ikitunga nje ya mji wa uzazi inaweza kupelekea maumivu ya tumbo ambayo yanaweza kawa yako upande mmoja. Inawezekana ni upande wa kulia wa sehemu ya chini ya tumbo au upande wa kushoto, na maumivu haya yanaweza kaenda mpaka kwenye bega, na mwisho wa siku yanaweza kapelekea changamoto na kupata maumivu. Kwa hiyo maumivu haya yanaenda mpaka kwenye bega, unaweza kunahisi kama kuna kwenye bega kuna uma, lakini pia inaweza kawa kwenye tumbo zima. Lakini kuna maumivu mengine ambayo yanaweza kapelekea shida au changamoto na kwa kusababisha wewe ukajifungua kabla ya wakati au ukajifungua uchungu wa mapema. Tunasema kwamba kuanzia wiki 28 kwenda juu, lakini inawezekana ni chini ya wiki 37. Sasa tumesema kwamba haya na maumivu kama yani ya kubana na kuachia yanaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda, na yanakuwa na mpangilio, yanajirudia kila baada ya dakika fulani na yanazidi kuongezeka zile nguvu yake na ule muda ambao yanaweza kukaa haya maumivu yanaweza kapelekea uchungu wa mapema, na huwa yanaweza kapelekea changamoto kwa kama asilimia 6 mpaka asilimia 10 ya wajawazito wote, yakapelekea hali ya kupata uchungu wa mapema. Lakini pia unaweza kuwa unapata maumivu ya tumbo labda kwa sababu ya kondo la nyuma limeweza kuachia kwenye mfuko wa uzazi ambao tunaita kwamba ni abruptio placenta. Lakini pia unaweza kuwa unapata maumivu ambayo yanahusiana na ujauzito. Inawezekana kipindi chochote kile, kwa mfano maumivu ya kiungulia labda kwa sababu ya mabadiliko ya homoni katika kipindi cha ujauzito ambayo yanaweza kapelekea ule mlango unaotenganisha kati ya tumbo la chakula na koo la chakula kwa umelegea. Matokeo ni kwamba asidi inaweza kawa inapandisha kutoka tumboni kwenda kwenye koo la chakula na inachoma. Inapokwenda choma unaweza kupata maumivu ya kiungulia ambayo yana maumivu kama ya kuwaka moto ambayo wakati mwingine anaweza kawa anazunguka mpaka nyuma. Kwa hiyo utahitaji kwenda hospitali na kupatiwa matibabu. Lakini maumivu mengine yanaweza kawa chini ya tumbo, yanahusiana zaidi na kukojoa. Unapoenda kukojoa unapata maumivu au unaenda kukojoa mara kwa mara. Hii inasema kwamba inawezekana ni UTI ambayo imekupata katika kipindi cha ujauzito. Na kipindi cha ujauzito ni rahisi sana kuweza kupata UTI kwa sababu ya mabadiliko ya homoni ambayo huwa yanapunguza mjongeo wa mkojo katika mirija ya mkojo. Matokeo ni kwamba wadudu wanaweza kukaa wakaishi na wakaweza kuzaliana na wakasababisha athari katika kipindi cha ujauzito. Lakini pia maumivu mengine yanaweza kutokana na uvimbe. Inawezekana kuna uvimbe. Tunasema kwamba katika kipindi cha ujauzito kwa kitaalamu, endapo kama ulikuwa na fibroids au uvimbe, huwa unaweza ukaundergo process ambayo kitaalamu tunaita kwamba late degeneration. Sasa ukiundergo hiyo late degeneration, huwa unaweza ukapelekea maumivu katika kipindi cha ujauzito. Lakini pia kuna athari nyingine, kwa mfano unaweza kupata utumbo wako unaweza kufunga na kipindi cha ujauzito, mwisho wa siku unapokuwa umefunga kwa sababu ya choo labda hakiwezi kwenda, lakini pia kuna changamoto nyingine umeweza kupata na utumbo wako ukaweza kufunga kabisa au usiruhusu chakula kuweza kupita, matokeo ni kwamba ukaweza kupata maumivu ya hali ya juu. Lakini pia maumivu mengine yanaweza kutokana na kwamba tumbo linajaa gesi kwa sababu ya mabadiliko ya homoni ambayo utahitaji kuweza kupata baadhi ya dawa ziweze kusaidia kwamba upunguze hiyo gesi yako tumboni, lakini pia uhakikishe kwamba unapunguza maumivu hayo. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida ambayo yanaweza kutokea katika kipindi cha ujauzito. Lakini kikubwa ni kwamba unatakiwa kwenda hospitali kwa sababu matibabu yanatofautiana kati ya shida moja na shida nyingine. Na maumivu ya tumbo yanaweza kaashiria vitu vingi kama nilivyozungumzia. Inawezekana una UTI, Inawezekana una uvimbe, inawezekana ni kuhusiana na ujauzito, lakini pia inawezekana kwamba kondo la nyuma limeweza kuachia, lakini inawezekana kwamba utumbo umefunga au unasema kwamba intestinal obstruction, kwamba haupitishi chakula. Kwa hiyo unahitaji matibabu ya haraka, na unapopata maumivu ya tumbo unataka kwenda hospitali ili kuweza kupewa msaada wa haraka. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote ule.